Tena nalizungumzia kwa uchungu wote, kwa sababu nilikuwa mimi ninakaa Mwera Masingini ndani KM, kama mtu anakujua. Natoka kule, kutoka kule mpaka kufika barabarani ni 1 hour. Napanda gari pale mpaka Tigo, kutoka Tigo mpaka Bububu, nilikuwa nasomesha Bububu B. Nikakaa nimelalamika kuhusu swala la pesa mpaka siku hiyo nikaonewa huruma, kwa sababu pesa ya mshahara hainitoshi, na mimi nina watoto na mie mbovu, naanguka hapo hapo skuli. Nikatiliwa pesa ya nauli 30,000 na kwenda halmashauri nachukua mwezi wa saba hujapewa, unapewa mwezi wa tano 30,000. Natumia mie nauli kutoka Mwera mpaka kufika Tigo 400, kutoka Tigo mpaka Bububu 500, 900, kutoka tena Bububu mpaka Tigo 500, kutoka Tigo mpaka Mwera mia ngapi? 400. Kwa hiyo nilikuwa natumia 1800 kwa siku. Sijala hapo mie, si malaika, nahitaji kula. Nimepewa pesa zile, hata nilipoonekana kwamba mie sasa hivi pale shachosha, sitakiwi tena, nikapewa uhamisho, nikapelekwa Welezo. Nimepelekwa Welezo, natoka Masingini ndani mpaka nafika Welezo, na nikamwambia wewe mwalimu mkuu X simtaji, mimi naenda skuli ya Welezo, lakini sio permanent, ni temporary tu uko Masingini ninakokaa, kwa sababu nitahamia Fuoni muda tu jengo langu litakapomaliza. Hakunielewa, hakunisikiliza wala hakunifahamu. Pesa ile alikwenda kupewa mwalimu ano gari ili atilie mafuta. Mimi nilokuwa nahitaji ile nauli nilikwenda kukatwa, nilikwenda mpaka kwa mzee Juma halmashauri, akanambia mama, basi fare yako imekatwa, wewe umeambiwa huhitaji nauli. Kwa hiyo mie pale nilikuwa nakwendea mate kutoka pale Masingini mpaka pale Welezo. Sina panda gari 400 si pesa. Ukipanga kwa mwezi mzima kiasi gani 400 hiyo? Kwa hiyo ninasema kwa uchungu, tulikuwa tukipewa basi fare hizo hizo japo mkia wa mbuzi si 30,000, lakini bado zilikuwa zinatusaidia kidogo. 30,000 unaongeza mwenyewe 60 mwezi mzima wa nauli. Lakini ile 30 pia nikaonekana sistahiki kupewa mie. Apewe mwenye benzi lake, anatoka kwake kwa benzi anakuja skuli. Akaondoka skuli kwa benzi akaenda zake kwake, kwa kuwa tu atie mafuta ajaze tenki fulani, anasaidiwa usafiri. Kwa hiyo na sisi walimu tusidhalilishane, mabosi wetu watupende, lakini Mungu kaninyanyua, nashukuru. Kwa hiyo tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ile kazi ulokaa nafasi itafika siku Allah tabaraka wa taala atakuondosha pale, yule mwenzio utamtizama vipi? Muda wako utafika, utataka aje akusaidie yule wewe. Atakwenda atakutampa moyo kukusaidia, atakuwa hana moyo wa kukusaidia. Kwa hiyo kuhusiana na hili tunaomba na wao pia wawe na moyo wa huruma na imani, watutizame na ubovu huu tuliokushakuwa nao na roli za madarasa watoto tulionao. Kazi hii ni ngumu. Bijesi alikuwa anasema hii kazi ni ya wito, lakini ilikuwa hapo awali ni ya wito, lakini sasa hivi hii kazi tunaona kama unabebeshwa jabali kwenye kifua chako, unaenda hivi linakuinamia, kila unachokitizama mtihani. Ukienda kwenye lesson ya Allah, ukienda kwenye assessment itoka, ukienda kwenye daily record ya Allah, ukienda, hatuna vitabu, hatuna vitendea kazi, hatuna manila, hatuna rangi, hatuna chochote. Kwa hiyo vote tunavihitaji kama ni walimu toka maandalizi mpaka msingi. Salamu ziwafikie, muzipeleke kwa viongozi wetu. Tunataka kujaliwa sisi walimu wa maandalizi na msingi. Tumechoka, sio wa sekondari kaenda kuchukua sekondari yake juu juzi, diploma degree yake anakwenda kupewa kitito cha mshahara. Sisi ndio wakufikiriwa, kwa sababu tayari tushapoteza kumbukumbu kwenye vichwa vyetu kutokana na kazi hii. Unaweka kitu mwenyewe unakitafuta mpaka unalia kutokana na uzito wa kazi tulionayo, kusomesha watoto wadogo wadogo mpaka akakuelewa akatoka kule ulikomtoa akaelekea pazuri, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba pesa ya nauli. Natoka Fuoni na kwenda Welezo, napanda gari asubuhi 2 mpaka Welezo na kurudi, naomba lift, ndio anasema Mwalimu Salum, kliki imepita nimepungia mpaka nifike Amani Bondeni nipate gari ya Fuoni. Kwa hiyo tunazihitaji pesa za gari tupewe, ni haki yetu nauli.